Kutana na walimu, wasikilize mazuri yao, wasikilize mapungufu yao, kero zao, na uzichukue alafu uzifanyie kazi. Si jukumu la mwalimu aende kwa afisa elimu wa wilaya wakati wewe wakata upo na umepewa na pikipiki ya kukimbia kutoka katani mpaka wilayani. Haya mtajadili wenyewe. Lakini pia kuandaa taarifa za nyakati kulingana na maelekezo uliopewa na ngazi ya wilaya, kama ni kila wiki, kama ni kila mwezi, kila miezi mitatu. Kwa hiyo ni jukumu lako kueleza mafanikio kwenye eneo lako. Maafisa elimu wa wilaya mna kazi ile ile, na mimi nimeendelea kuwaambia nyie sio desk officers, nyie ni field officers. Pale ni mahali pa kuratibu tu, lakini kazi yako iko vijijini na kwenye kata. Afisa elimu wa msingi, wewe ndio kabisa kila siku asubuhi ni kunyoosha vijijini palipo shule za msingi, kuwatembelea walimu, kuwasikiliza, kufuatilia ufundishaji, changamoto zao, uone nani anapata tatizo gani lilomfanya ashindwe kufundisha vizuri. Mimi nawaanzilishia tu, mjadala utakuwa mpana wenu wenyewe wenyewe. Mimi nawaanzilishia tu. Hayo ndio majukumu yenu maafisa elimu wa wilaya, na wengi mnarundikana humo ofisini, maafisa taaluma wako humo humo, kwa siku unakuta wote wamekaa pale. Maafisa elimu wote wa wilaya, mwenyewe wa elimu mwenyewe, wa taaluma wake wanaweza kuwa na wawili watatu, wote wamekaa ofisini. Hakuna ambaye ameenda vijijini. Na walimu kule wana shida. Hayo hilo mtalio kwenye mpango kazi wenu. Wadhibiti ubora, nyie mko wilayani, na kwa bahati nzuri sana idara hii kwa sasa imefanya vizuri, imewajengea ofisi nzuri katika kila halmashauri kwa sasa, na imeongeza pia watendaji kwenye eneo lenu, na serikali imewapa na magari. Sekta yetu ya elimu ni wakala wa mabadiliko katika jamii, kiuchumi, kiteknolojia, pia kiutamaduni, katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Na utoaji wa elimu bora kwa Watanzania ni moja ya vipaumbele tulivyonavyo nchini, na hasa katika kuleta maendeleo na kufikia malengo kama ambavyo tunavyo malengo ya maendeleo, dira ya maendeleo ya mwaka 2025 ambayo kwa sasa inafanywa maboresho na inaandaliwa nyingine itaanza mwaka 2026. Lakini pia tunapokwenda kuimarisha vipaumbele vya nchi katika kuleta maendeleo, mbali ya dira ya maendeleo, lakini pia tunaongozwa pia na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo pia imetoa mwelekeo wa matamanio yao katika kupata matokeo mazuri kwenye elimu kufikia mwaka 2025. Kwa tunapofanya kazi tuzingatie dira, ilani ya uchaguzi, lakini pia mipango mingine endelevu ambayo ipo ikiwemo na ile ya milenia kwa ajili ya Watanzania.